Diwani mstaafu wa Kiromo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani CCM Hassan Usinga maarufu Wembe na msaidizi wake Anita Mushi wamemwomba radhi waziri mwandamizi wa zamani Dr. Shukuru Kawambwa kwa kumdhalilisha. Wawili hao Aprili 24 ya mwaka 2024 kitongoji cha Kitopeni B wilayani Bagamoyo wanadaiwa walimdhalilisha kwa maneno makali. Kipande cha video jongefu kilichosambaa mtandaoni kikimwonyesha Dr. Kawambwa akishambuliwa kwa maneno na Wembe huku Anita akimrekodi. Leo Jumamosi ya Januari 11 ya mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, Wembe pamoja na Anita aliyerekodi tukio hilo wakiwa na Dr. Kawambwa wamezungumza na waandishi wa habari ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa uamuzi wa Mahakama Kuu Kitengo cha Usuluhishi Desemba 30 mwaka 2024 uliowataka wahusika kuomba radhi.
Ni kaka yangu. Mwezi wa 4 mwaka 2024 kulitokea tafrani kubwa sana katika kata yetu ya Kiromo wilaya ya Bagamoyo na kutuhusisha sisi wawili, na kwa bahati mbaya au nzuri tukawa kumetokea tukio ambalo limenihusisha mimi pamoja na msaidizi wangu kwenye kazi yangu ya uchimbaji Bi Anita Mushi. Tumekwenda mahali mbalimbali kwa wazee na wapi na mwisho mahakamani, na pia tumeshauriwa na mahakama tufanye mkutano huu wa waandishi wa habari kwa nia ya kumsafisha Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa ambaye pia alihusika katika tukio hilo la tarehe 24. Kwa kifupi, napenda kusoma Kawambwa kwa yale yote yaliyotokea tarehe hiyo 24. Sisi yani Hassan Mwinyi Usinga maarufu Wembe na Anita Mushi tunatoa taarifa hii kwa lengo la kwa Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa kwa matendo yetu yaliyofanyika tarehe 24 Aprili 2024 katika kitongoji cha Kitopeni B wilaya ya Bagamoyo katika machimbo hayo ya kwangu huko Bagamoyo. Tunapenda kutumia fursa hii kuthibitisha kwamba tuhuma zote zilizosikika au tulizomsingizia Mheshimiwa Dr. Kawambwa hazina ukweli wowote. Tunatambua kwamba vitendo vyetu vililenga kuharibu hadhi na heshima ya Mheshimiwa Dr. Kawambwa ambaye ni kiongozi mwenye historia ndefu na utumishi wa umma katika ngazi ya waziri na mbunge. Tunaomba radhi kwa Mheshimiwa Dr. Kawambwa, familia yake, wanajimbo la Bagamoyo, jamii na wananchi wote walioona au kusikia tuhuma hizi ambazo zilimhusisha Dr. Kawambwa na kumharibia sifa yake. Tunaahidi kwamba hatutarudia vitendo kama hivyo tena, na wale wote waliotumia fursa hiyo kupenyeza labda maneno ambayo si mazuri kwa Dr. Kawambwa, basi tunasema hivyo vitendo tunavilaani na si sahihi kwa Dr. Shukuru Kawambwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Kawambwa kwa moyo wake wa kusamehe na kukubali kumaliza shauri hili kwa njia ya usuluhishi. Tunaahidi kushirikiana naye katika kuhakikisha kuwa ukweli unajulikana na jina lake linasafishwa katika jamii. Shukrani zetu ziende pia kwa Mheshimiwa Jaji Z.
Kwa upande wake Dr. Kawambwa amesema, mimi wajibu wangu kama mzee nimepokea na kukubali kusamehe na jambo hili limeisha.
Vijana wangu wameomba radhi kwa heshima na taadhima, na mimi wajibu wangu kama mzee ni kupokea na kukubali kusamehe. Kwa hivyo nimepokea, nimesamehe, na jambo hili kwa sasa limeisha. Sina nyingine na sitoweza kufanya jambo lolote jingine ambalo linaanzisha jambo hili upya, kwamba hili sasa limefungwa. Kwa hiyo nawashukuru sana wanahabari.
Swali.